Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Ni nani anayechangulizwa kwa twaa ikiwa ni twaa ya wema kati ya mume na wazazi wawili na aliye katikati ni binti aliyoelewa? Huyu ni mume na hawa ni wazazi. Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi asema, idha sallatil mar'atu khamsa, iwapo mwanamke ataswali swala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake, kwa kuwa akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wahassanat farjaha, akaihifadhi tupu yake, wa ataat zawjaha, na akamtii mumewe, qila laha, kutasemwa kuambiwa mwanamke huu, udkhulil jannata min ayi abwabil jannati shi'ti, ingia peponi katika milango yoyote ya peponi utakayo. Hadithi hii imesahihishwa na al-Imam al-Albani rahimahullah. Isitoshe, warawa Ibn Maja, Ibn Maja vile vile naye akapokea an Abdullah ibn Ubay, kutoka kwa Abdullah ibn Ubay asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ghairi llah, lau ningekuwa ni mwenye kumwamrisha yoyote amsujudie asiyekuwa Mungu, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningelimwamrisha mwanamke ansujudie mumewe. Na hapa hii hadithi nimesikia tofauti moja, huvawa kweli kweli wasichana au waloolewa wakiambiwa, huambiwa tu wasujudie, mko kwa bado hamujaelewa maana sijida yenyewe. Mkielewa maana sijida yenyewe hamwezi kuwa wakali kabisa. Sikiliza maneno ya Mtume, walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na apa kwa yule ambaye anaapa kwa jina la Mungu, anaapa kwa Mungu, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Mtume Muhammad iko mikononi mwake. La tuaddi almar'atu haqqa rabbiha, hatotekeleza mwanamke haki ya Mola wake mlezi, hatta tuaddiya haqqa zawjiha, mpaka kwanza atekeleze haki ya mumewe. Walau saalaha nafsaha, hata kama iwapo mume atamtaka nafsi yake, kumuomba nafsi yake mwelewa, wahiya ala qatabin lam tamna'hu, na mwanamke akiweko kwenye qatab, ni maandalizi haya huandaliwa kwa msafara, ikiwa ni wangamia au wafarasi, akile kinachowekwa kwenye mgongo na kuwekwa huu mwanamke, lao atamtaka nafsi yake asimzuie. Walhadithu sahahahu al-Albani, hadithi imesahihishwa na al-Albani. Dalili ya kwamba mume amechangulizwa hapa. Walqatabu rahlun saghirun yudha ala al-ba'ir, rahlun saghir yani ni kama maandalizi ya wanaofanywa kwa msafara, kinachofungwa juu ya farasi ya ngamia, kisha akakaa mwenye kupanda. Basi akiweko hapa, yani maana yake ni hivyo, na mume akamtaka basi asimzuie. Warawa Ahmadun wal Hakim, pia kapokea al-Imamu Ahmad wal Hakim anil Husayn bin Mihsan, kutoka kwa Al-Husayn kijana cha Mihsan, anna ammata lah, kwamba shangazi yake atati nabiya sallallahu alayhi wasallam fi hajatin, alimjilia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika haja, fafaraghat min hajatiha, na akamaliza haja yake. Tayib, sasa faqala laha nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia huyu mwanamke, huyu shangazi, adhatu zaujin anti, una mume wewe? Sikia maneno. Qalat na'am, huyu mwanamke akamwambia ndiyo. Qala kaifa anti lah, Uko vipi, uko namna gani wewe kwake? Qalat, yule mwanamke kasema, yule shangazi, ma aluhu ay la uqassiru fi haqqihi illa ma ajaztu anhu, yani sifanyi taksiri katika haki yake huyu mume isipokuwa lile lililonishinda. Lililonishinda basi, alkamalu lillah. Qala, Mtume kasema kumwambia, fandhuri aina anti minhu, tazama uko wapi wewe kutokamana na huyo mume. Fa innama huwa jannatuki wa naruki, si jambo lingine, mumeo ni moto wako ama ni pepo yako, ni pepo yako ama ni moto wako. Ina maana gani? Ni uchangulize twaa ziada kuliko kwa wazazi wawili, iwapo ni taatun fil ma'ruf. Ibnu Qudama al-Maqdisi katika Al-Mughni, sikiza asemaje: walizauji, ana haki mume, manuha min alkhuruji min manzilihi, kumzuia mke wake kutoka nyumbani kwake, illa ma laha buddu min, isipokuwa kwa jambo lisilokuwa na budi. Jambo lisilokuwa na budi, basi mume aweza kumruhusu mkewe kutoka. Lakini angalia vitabu vya kifikihi vinatuambia kwamba ni haki kwa mume kumzuia mkewe asitoke, wala hana haki mama kusema basi amekuoa kukufunga gerezani jela, toka ntakiani. Aamue, akitaka abaki nao, akitaka kusema sifanye hivyo mama wala baba, sifanye hivyo, huko sikuchengeza, huko nkuvunda. Tumia lugha mzuri ili binti yako amakinike kwenye hifdhi na kwenye riaya na kwenye isma ya mume. Haya ni maneno aliyoko katika Al-Mughni. Tena angalia sema, sawaan aradat ziyarata walidaiha, anzuie kutoka nyumbani kwake, sawa iwe kwa kwenda kuzuru wazazi wake. Akamwambia mimi leo takwenda kumtembelea babangu na mamangu. Mume akamwambia la, usiende. Mwanamke asivae ninja wala asivae nsuani wala asipige pasi buibui, takwenda kuna zaidi ya mama na baba. Basi kama mama na baba wengi lilipata, haiendi hivyo, haiendi hivyo. Hii ni sheria na huo lazima untui. Au iyadatihima, sikiza maneno, au kuwazuru wao, na iyada ni kumzuru mtu mgonjwa. Au hudhuri jinazati ahadihima, ama kuhudhuria jeneza la mmoja wao. Angale waweza kukatazwa hata kuzika wewe, na ni haki wewe ukome kulingamana na hizi nakala. Ahmad asemaje? Qala Ahmad fi imra'atin laha zawj. Alimamu Ahmad asema kwa mwanamke mwenye mume, wa ummu maridhatun, na mama akawa mgonjwa. Kasemaje Alimamu Ahmad? Ta'atu zawjiha aujabu alaiha min ummiha, twaa ya mwanamke kumtii mumewe yawajibika zaidi kuliko mamake kabisa. Illa an yaadhana laha, isipokuwa mruhusu. Ntake ruhusa kitaratibu taratibu, usione ya kwamba kwa mamako ni mgonjwa, mume hayuko, haya umetoka huko kwa mamako, mume akija huko kutaka ruhusa. Na mara nyingi wasichana wetu madati zetu hukotwa hapo. Hata tatizo likitokea kati yake yeye na mume, waambiwa makinika, na siku zote tunawapa nasaha makinika. Yaweza akawa makosa 1000 ya mume, mateso anaokutesa kukutesa usiku na mtana kwenye nyanda zote, wallahi ukaja ukaamua kusema si afadhali nende zangu, ukatoka ukapelekwa kwenye mahakama ya sharia, mume aweza kukushikia kitu kimoja tu, ndio nakubali bwana jaji, yote namfanyia, lakini ilikuwa utatuzi si huo, mimi sikumruhusu kutoka. Yatasahauliwa yote, nyinyi huokotwa hapo. Ghadhabu zenu na hasira zenu na matakuro yenu ndio ambao huwafanya mufahamike mwakosa, na nyinyi muna haki, na haki mtu haitukui kwa mabavu na nguvu. Tumia siasa upate chako, tumia siasa upate haki yako. Tutaendelea kuona umuhimu wa mwanamke kumtii mumewe kwa wema, hata kuwaweka nyuma wazazi wake, lakini kwa wema. Bila ya idhini ya mume huna haki ya kufanya kitu chochote.
Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.